Hatimaye serikali ya nchi ya Marekani imekubali kuondoa majeshi yake kwenye nchi ya Niger. Kwenye bunge la nchi ya Marekani hivi karibuni kumekuwa na mjadala mzito kuhusu mapinduzi ya kijeshi yanayoendelea kufanyika kwenye bara la Afrika, ambapo kitu kinachowaumiza kichwa taifa la Marekani kwamba nchi ambazo zimefanya mapinduzi ya kijeshi kwenye nchi za Afrika Magharibi, wanajeshi hao ambao wamepindua marais kwenye maeneo ya Afrika Magharibi na kuziongoza kijeshi nchi hizo, wanajeshi hao ambao wanaziongoza nchi hizo kwa sasa, wengi wao wamepata mafunzo hayo ya kijeshi kutoka kwenye majeshi ya nchi ya Marekani, ikiwepo rais wa sasa wa Niger General Abdourahamane Tiani ambaye serikali yake inafukuza majeshi hayo ya Marekani. Serikali ya nchi ya Marekani inajiuliza kwa sasa inakuwaje wanajeshi wanaowapa mafunzo wanawageuka kwa kutumia ujuzi waliowafundisha kuwapindua marais na viongozi ambao serikali hiyo ya Marekani imekuwa ikiwatumia kuzitawala nchi hizi za Afrika. Na sasa wanajeshi hao wanaamua kuwapindua viongozi hao na kuyafukuza majeshi hayo ya Marekani kwenye nchi hizi bila kutumia